Caleb Koyo.
Mr. 254 Nakuru, basi mkaribisheni.
Presenters Vice President.
Kama unachukia bomi wani usonegere. I see me internationally. I see me overtaking wale.
That's what it is, man. Aje sasa, mimi naitwa Caleb Koyo, Presenters Vice President, once amazing, always amazing. Mshauri wa rais kabisa kwa mambo ya burudani. You know that already. Unatazama CalebKoyo TV, of course unasikiza pia 99.0 Hero FM all the way from Naka, makao makuu ya burudani. Story bado ziko nyingi sana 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 sana. Kumbuka kabisa kwamba tarehe 5 Oktoba 2018 Ali Kiba after kukaa kwenye game for 15 years na kupata mafanikio makubwa kweli kweli, aliamua kulaunch lebo yake, of course, Kings Music. Of course that same day ndo aliintroduce kabisa bana Mwambie Sina, na ile record ya Mwambie Sina alitumia vizuri kuintroduce wasanii fulani kwenye game, talking about Cheed, talking about K-Tuga, of course na Kili pia. Record ilikuwa kubwa Mwambie Sina, na after that walifanya nyingi kabisa bana ambazo zilikuwa collaboration na project zingine nyingi tu ambazo zilikuwa individual records za kina Cheed, Kili na K-Tuga. Moja kati ya records kubwa kabisa ambazo walifanya pamoja under Kings Music ni pamoja na Rumba, Masozi na Toto pia. Of course toka hizo time mpaka saizi kuja kuwa na a lot of activity from Kings Music as far as our wasanii watatu wako concerned. I'm talking about Cheed, I'm talking about K-Tuga na Kili. Juzi kati of course it's official kabisa kwamba as we speak saizi Cheed na Kili washatoka kabisa kwenye lebo ya Kings Music ya Ali Kiba na wamekuwa announced officially kwamba wako chini ya lebo ya Harmonize Konde Music Worldwide bana. Inamaanisha nini kabisa hii transfer ama hii change of guard ambayo imefanyika? Ina maana kwamba Ali Kiba saizi kwenye Kings Music amebaki na Ommy Dimpoz peke yake, na pia kuna nani kabisa, kuna Tommy Flavour pia bado kwenye Kings Music kama record label. Ni label ambayo hawanaga pressure kutoa muziki, you understand? Style ya Ali Kiba ya kurelease music hainanga mbio sana, anaweza akatoa ngoma moja this year na nyingine next year, lakini wasanii wadogo kama Cheed na K-Tuga na Kili ni watu ambao wanafaa kutoa ma back to back. Naamini kabisa ndio sababu kubwa kabisa, chanzo kubwa kabisa ya Kili na Cheed kutoka kwenye lebo ya Kings Music. Of course wakijiunga na lebo ya Harmonize Konde Music Worldwide, ina maana kwamba saizi Ibra ambao ndo alikuwa msanii pekee kwenye lebo ya Harmonize, kwenye lebo ya Konde Music Worldwide saizi anakuwa joining na Cheed na Kili pia. Na by the way it's official kabisa pia kwamba Country Boy, Country Boys, msanii wa hip hop kabisa bana East Africa pia amejiunga na lebo ya Harmonize Konde Music Worldwide. Inaongeza strength kabisa kwa sababu vocally tunaelewa Ibra anaweza kafanya nini, Cheed tunaelewa kabisa vocally anaweza kafanya nini, na Kili pia anaweza kafanya poa sana sababu tumemsikiza kwenye Rumba, Masozi, Toto, Mwambie Sina, uwezo wako nao kabisa kabisa ambao unafaa, ina make sense kinoma. Sa Country Boy ikileta vibes za hip hop kwenye Konde Music Worldwide, of course ina confirm kabisa uzito na strength ambayo ile lebo ya Harmonize saizi iko nayo. Bado hawajafanyiwa launch na records ambazo wamerecord under lebo yao mpya ya Konde Music Worldwide, lakini tunasubiri kabisa tujue inakuwaje. Tumeona kabisa Ibra alikuja na EP yake, of course akaintroduce, ikaenda sawa, akatoa record, bado zinaendelea kutoka. Country Boy The Father EP, of course inamuintroduce na record 6. Hatujui Kili na Cheed watakuja na EP ama watakuja na records tu, zile individual records ambazo zinatoka, lakini so far so good, activities ziko kabisa already, wana perform kwenye campaign za Magufuli. Of course hizo ndo pengine vitu walikuwa na lack kwenye timu ya Ali Kiba. Ali Kiba hajaongea kuhusiana na Cheed na Kili kuondoka kwenye record label yake ya Kings Music, lakini at the end of the day muziki uendelee kuongea, muziki uendelee kusonga, kazi iendelee kabisa, watu wahangaike kabisa mtaani. Subscribe kwenye CalebKoyo TV on YouTube, sikiza 99.0 FM Radio, of course kwa stories zingine za maana, stories zingine amazing, stories zingine noma na nusu ambazo zinafaa uwe nazo kabisa town bana. Mimi naitwa Caleb Koyo, mshauri wa rais kwa mambo ya burudani. Niko kwenye pango la Simba size na peana mastori.